Lazima tujivunie kuwa na Dr. Tulia Ackson. Na nikisema hivyo maana yake ni mtu ambaye ni mkweli na ni sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya wananchi wa jimbo la Mbeya mjini, mbele ya vijana, mbele ya wazee, mbele ya walemavu, kila rika. Nikisema hivyo ina maana saizi tuko naye hapa, lakini ametoka Iganzo, amekabidhi mifuko 200 kwenye shule ya sekondari Iganzo kwa ajili ya kusaidia tu ujenzi wa madarasa. Achilia mbali hivyo, kuna madarasa yanajengwa Lioche sekondari, ameshiriki mbunge wetu. Achilia mbali Ilungu na Iziwa kule daraja, ameshiriki mbunge wetu. Achilia mbali hivyo, Ilolo hapo ndugu zangu, ameshiriki mbunge wetu. Achilia mbali mradi wa maji, ameshaenda kutathmini na kuangalia namna gani uanze kutekelezeka. Ni kipindi kifupi tu toka tumemchagua. Lazima tukubali kuambatana na iliyo kweli, tuachane na fidusi, kwa sababu tumepata Simba na Simba hatishiki. Simba kama hatishiki, lazima wananchi wa Uyole, kata ya Uyole, mahali hapo mnapoona, achilia mbali bajaji hizi, lakini tuna mbunge. Mimi binafsi kama mwenyekiti wa bodaboda, tupo na rais wetu bwana Aliko Fwanda hapa. Mimi mwenyekiti bodaboda kanda Mafiati na vijana wasiopungua 500 pana waongozi, lakini tunakiri tukisema mbunge wetu Dr. Tulia ni Simba. Kama ni Simba lazima tusimame. Si kwa kipindi hiki, hata 2025 lazima tumrudishe. Kama Mungu tu atamjalia pumzi, atampa nguvu, kwa sababu mimi naona hii ni nuru ambayo haijaitokea Mbeya. Mbunge habagui, mbunge ana matabaka, mbunge anayetekeleza hayupo kisiasa. Sisi tunafahamu wabunge wa figisu ambao wanajali maslahi yao binafsi, lakini nasema mbunge tuliyempata sisi kama vijana tumeshaona manufaa yake anavyotuwezesha na kutupigania. Lazima tusimame. Mimi binafsi mbele ya mwenyekiti wangu na rais wangu wa jiji niko tayari kwa lolote, lakini nitasema kweli ya mbunge wangu. Kwa kifupi ndio hivyo, naitwa Edward Sekiando, mbunge wetu yuko vizuri.